We have been supporting Raila Amolo Odinga from 2007. 90% of our votes have been going to Raila Amolo Odinga. Yote tulikuwa tunaenda tunafanyiwa mfilfinyange, sivyo? And I want to ask you, the people of Coastal Region, watu wa jimbo la Pwani, mumemuunga Raila Amolo Odinga miaka yote. Saa hii ndiyo dalili zote kwamba anaenda kuchukua, tutakwenda wapi? You have supported someone for more than 3 elections. And if there's any opportunity that shows us this is a much more clearer chance, tutaenda wapi? Si tumalize safari tumeanza. Tumalize safari tumeanza. William Ruto ana bahati, mpinzani wake ni baba. Baba ni mtu wa heshima. Anaongea na heshima. Lao ningekuwa ni mimi one for one angekoma, my friend. Lakini ana bahati, ana mpinzani ambaye ni mtu wa heshima. Mtu ambaye ana upeo mkubwa na subira kubwa. Sisi wengine unajua ni watu wa hapo kwa hapo, ukileta twaleta. Mimi nilikuwa nimejipima na nikaona kama nimetosha kutoboa kiti cha urais. Alafu nikaangalia, nikaangalia, nikasema hivi vile naenda, lazima tusafishe njia. Lazima tusafishe nini? Njia. Tuweke mambo ambaye siku ya usoni Mkenya yoyote kutoka kokote anaweza kuwa rais wa taifa la nini? Kenya. Ndio mimi nikapima, nikaangalia, nikasema hapa tunataka tuweke mtu mmoja atusafishie njia. Mimi nawaambia na muniamini. Tukasema tunataka tuweke mtu mmoja asifanye nini? Atusafishie njia. Na mimi nimewaambia safari hii 2022 tupatie baba kura, 2027 tuko nyuma yake namna hii, tunamtime. Na nawaambia tunataka kiongozi ambaye atasafisha njia ya siku za usoni, hata baadi akitaka kuwa president awe na nafasi.